Chama cha Mapinduzi CCM kimeahidi kuendelea kuhimiza amani, umoja na upendo miongoni mwa Watanzania na kuwaasa Watanzania wakatae kwa namna yoyote mpango wa kulivuruga taifa lao. Vile vile chama hicho kimesisitiza kujenga nguvu ya hoja badala ya kutumia hoja zenye nguvu kwa ajili ya kutaka kuungwa mkono na wananchi. Katibu wa Kamati Maalum ya NEC Zanzibar, Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Khamis Mbeto Khamis ameeleza hayo huku akisema ushindani wa kisiasa nchini usiwe chanzo cha umwagaji damu za watu na kuiweka rehani amani ya taifa. Mbeto alisema CCM kitaendelea kushawishi wananchi kwa kutumia sera zake, kuelezea mipango, mikakati na programu za maendeleo ili kuwaondolea wananchi kero katika maendeleo ya kisekta na kuwafanya waendelee kuishi kwa usalama na amani. Mwenezi huyo alisema Chama cha Mapinduzi hata siku moja hakitajihusisha na siasa zinazotishia umoja na amani. Badala yake kitasimamia misingi ya sera, miongozo pamoja na kuwaunganisha wananchi kuwa wamoja wakati wote. Serikali za CCM zitaendelea kuwatumikia wananchi na kuona umuhimu wa kukiunga mkono chama hicho kupitia chaguzi kuu au serikali za mitaa na kukiweka madarakani kwa hiari. Serikali zetu zitaendelea kuongoza dola kwa matakwa ya wapiga kura, si kinyume chake, alisema Mbeto. Aidha alisema chama hicho siku zote kitabaki kiamini dhana na msingi wa kushika madaraka ni kutumia uchaguzi unaotokana na mtaji wa kura za wananchi, si vinginevyo. Hatutakataa wala kususia uchaguzi kwa kuwa demokrasia ya uchaguzi ndiyo inavyoviweka au kuviondoa vyama vya siasa madarakani. Lazima tuwatumikie watu, kuwahangaikia shida zao na kutatulia kero zinazowakabili katika jamii, alieleza mwenezi huyo. Katibu huyo mwenezi alisema kazi ya chama cha siasa makini si kubeba silaha au kuhubiri uvunjaji wa sheria za nchi. Kazi kubwa ya kila chama ni kujenga ushawishi wa kisera hadi kikubalike, ikiwemo kuhimiza amani, utulivu na usalama. Kwa miaka 60 sasa, Watanzania wana imani na CCM, pia uhakika wa usalama, utulivu na amani ya taifa. Wananchi huiunga mkono CCM kwa sera zake, misimamo yake imara na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, alifafanua Mbeto. Kadhalika, katibu huyo aliwataka wananchi kuvitaka vyama au viongozi ambao huyatumia majukwaa ya kisiasa kuhubiri shari badala ya kutangaza sera za maendeleo za vyama hivyo.